Kuna mwingine ana neema ya unabii, mwingine ana neema ya ualimu, mwingine anaweza kufundisha. Kila mtu Mungu amempa kwa namna yake. Amen. Kwa maana gani? Kila mtu anamtegemea mwingine. Yaani wewe ulikuwa hapo, huyo uliokuwa naye unamtegemea kwa sababu huyo ana neema yake. Amen kanisa. Yaani huyo wa pembeni yako haijalishi ukoje, anaonekanaje, Mungu anamwangalia kwa namna ya tofauti sana. Amina. Kwa sababu Mungu anasema sisi tunafanana naye, na sio sisi tulomchagua yeye, alifanya nini? Alituchagua. Kwa hiyo tuko hapa kwa nini? Kwa neema. Amina kanisa. Pigie Bwana makofi kama unanielewa. Kwa hiyo nataka niseme nini kanisa? Kila mtu amheshimu mwenzie kwa jinsi alivyo, maana huo ni mpango wa Mungu. Amina. Amina kanisa. Nataka niwaambie, amesema kila mtu ana neema yake na karama ziko tofauti tofauti. Unakuta leo kwenye makanisa mengi mtu hana karama ya unabii, anatoa unabii, analeta machafuko kwenye kanisa. Haleluya kanisa. Nataka kila mtu akae kwenye neema ambayo Mungu amempa. Mungu anasikia, ukiomba anafanya nini? Anasikia. Wewe umepewa uimbaji, kaa kwenye uimbaji. Haleluya kanisa. Usiwe mwimbaji na ukageuka kwa nabii. Amina. Inawezekana pia Mtume juzi alitufundisha karama na tulikuwa tunapewa vipawa na karama. Amina. Inawezekana pia una neema ya vyote, Mungu amekupa vyote tisa. Amen. Basi vitumie. Lakini kama kuna kipawa hauna, usikitumie kwa namna ya uongo. Pia tumuombe Mungu atupe hekima ya kuweza kupambanua lugha. Amina. Ujue huyu lugha, huyu roho ni kweli Roho Mtakatifu au mtakafujo. Amina kanisa. Mungu atupe neema hiyo. Usiwe mtu hata kama umepata neema, inawezekana umepata kipawa, usitoke tu haraka ukamfuata mtu, nimeonyeshwa na Mungu leo mume wako ameenda gesti fulani. Hebu omba Mungu akupe hekima. Haleluya. Inawezekana kabisa uko hivyo. Ombe Mungu akupe nini? Akupe hekima ya kuweza kupambanua. Amina. Amina kanisa. Mungu akupe nini? Hekima. Hata kama una jambo umeliona, ukiona, yaani mimi natamani kama umeona unabii wa mtu kwa jambo zuri, baba nimeona unaweza kupata kazi wiki ijayo, basi mwambie muombe katika lile. Amina kanisa. Lakini usimwambie kwa namna ya ubaya. Amina kanisa. Labda umeona jambo baya, hebu kaa, hebu tafuta hekima, mtafute kiongozi mkuu, mwambie kuna jambo nimeliona, au ingia kwenye maombi, omba kwa ajili ya yule mtu. Inawezekana hata umeona kwa kiongozi wako. Ndio maana Mungu akasema kila mtu ana neema yake. Amina. Umepewa neema, umeona jambo baya kwa kiongozi, usiende ukamwambia moja kwa moja. Piga goti, Mungu anasikia. Amina. Mungu anasikia nini? Anasikia maombi. Kuna wakati unapita kwenye moto mkali, unapita kwenye mlima mkali, unaona kama Mungu asikii. Mungu anakusikia, mwana wa Mungu. Usiishie njiani. Amina kanisa. Tusivamie vipawa vingine, tutachafua kanisa. Usiwe unabii kama huna unabii. Usimwambie mtu nimeona hiki kama hauna. Kuna vitu unaweza ukavisikia watu wanaongea mpaka unasikia kuchanganyikiwa kabisa. Mpaka unafikiria hivi ni jambo analolisema, ukienda hata kwa kusema labda ndio una hekima unaongea kwa watu inakuwaje? Hamna kanisa. Hamna watu tena. Watu wanatabiri vitu vya uongo. Hata hujapewa neema ya kutabiri, unatabiri vipi? Baki na kipawa chako ulichokuwa nacho. Wewe una kipawa cha kuomba, omba. Wewe una kipawa cha kucheza, unaweza kucheza hapa kuliko kuna mtu akicheza hapa unafurahi. Amina. Kwa hiyo Mungu ndio hivyo ametupa. Yaani kila mtu amempa neema yake. Mimi naweza nikawepo hapa, lakini kama labda hayupo Kayoyo, kuna sehemu akiwepo Kayoyo anasimama kweli kweli, anaona hapa kitu kinatokea. Amina. Kuna mwingine ana neema ya kusimamia mambo, anasimamia jambo linatokea. Labda kwa mfano kuna harusi, yeye anasimamia mpango na kila kitu. Kila kitu anataka kwenye ukumbi kama kwenye nini. Yaani hiyo nayo ni neema na kipawa pia. Haleluya kanisa. Anasema kama umepewa neema ya kuonya, onye, lakini tumeambiwa tuonyane kwa tenzi na nini? Na zaburi. Usionye ovyo ovyo. Amina kanisa. Njoo mtu mfunulie neno, neno linasemaje? Neno linasema hivi na hivi na hivi. Neno linasema usizini hivi na hivi na hivi, unamwambia lakini kupitia tenzi na zaburi. Amina kanisa. Kama umepewa neema ya kusimamia kitu, unaona mimi naweza nikasimamia jambo mpaka likatokea, simamia. Amina kanisa. Amina wana wa Mungu. Unaweza kukuta kwenye familia ikitokea chochote mtu anachaguliwa katibu tu. Yaani yeye huyo yuko vizuri anasimamia. Maana makatibu yeye wanakusimamia, wanahakikisha kitu kimekaa vizuri, ndio kazi za katibu. Amina. Kuna wengine ni kila likitokea jambo anasema akisimama fulani hapa kitu lazima kitokee. Amen.